Wako watu watakuja watasema miaka 60 mmefanya nini? Waonyeshe hospitali ya halmashauri. Miaka 60 mmefanya nini? Onyesha hospitali ya mkoa. Miaka 60 mmefanya nini? Onyesha kituo cha afya cha kata ya Ikondo.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali imeendelea kuhakikisha inatekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ili kufikia maendeleo kutokana na sera ilizojiwekea, hali inayopelekea Watanzania kupiga hatua kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo kwenye sekta ya uchumi. Ameeleza hayo baada ya kukagua na kuweka jiwe la msingi kwenye kituo cha afya kata ya Ikondo kilichopo kwenye jimbo la Lupembe wilayani Njombe kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 610, ambapo amesema awali huduma za afya nchini zilikuwa duni, lakini leo serikali imeimarisha huduma hizo kila kona.
Ndugu zangu, hiki kituo mnachokiona hapa cha afya ndio vituo vya afya vinajengwa nchi nzima chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa Wanging'ombe vile vile, nimezindua ambacho kimeshakamilika, kina vifaa vizuri. Sisi wengine zamani watu wanadhani hospitali ukienda utasikia tu harufu ya madawa, utaona wagonjwa, ni mahali unaenda pale kukata tamaa. Nilikiona ni kisafi, vifaa vya hali ya juu, na kwa kweli ni vifaa ambavyo zamani tulikuwa tukiviona kwenye television, kwenye sinema. Ukiona mtu anapelekwa hospitali ndio unaona vifaa vizuri namna hiyo. Niliviona Wanging'ombe na waahidi mtaviona hapa katika kata hii ya Ikondo. Vile vile huduma za afya kwa nchi hii zinatolewa kwenye halmashauri zote kwa mkoa wa Njombe, halmashauri zote. Nyie mnayo hospitali mpya, uongo kweli? Hospitali ya halmashauri, uongo kweli? Na ni hospitali nzuri, imejengwa na ni mpya, sio jamani? Si ndio? Hayo ni maelekezo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na rais wetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anafuatilia utekelezaji. Utekelezaji huu unaofanywa na Wizara ya Afya kwa maelekezo ya rais wetu kwa mkoa wa Njombe, kila halmashauri ya Njombe ina hospitali ya kiwango cha hospitali ya wilaya. Dr. Samia oye! Na CCM oye! Na sio hivyo tu, mkoa wa Njombe ni mkoa mpya. Njombe ilikuwa sehemu ya mkoa wa Iringa, lakini tayari mkoa wa Njombe una hospitali ya mkoa. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Kumbukeni tulitoka wapi wakati tunapata uhuru. Tulitoka wapi? Hatuna hospitali za mikoa, za kanda. Mwalimu Nyerere alipambana sana kunyanyua Muhimbili ile, akaomba na mashirika ya dini yasaidie kujenga Mwanza, kujenga Kilimanjaro, serikali kujenga Mbeya. Huduma za afya zilikuwa duni kweli kweli. Leo kila mkoa wa Tanzania kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi tuna hospitali ya mkoa, ukiacha nadhani mkoa mmoja ambao ni mpya na hospitali inakamilika. Kazi hiyo imefanyika kwa kipindi cha miaka 60. Wako watu watakuja watasema miaka 60 mmefanya nini? Waonyeshe hospitali ya halmashauri. Miaka 60 mmefanya nini? Onyesha hospitali ya mkoa. Miaka 60 mmefanya nini? Onyesha kituo cha afya cha kata ya Ikondo. Na sio hivyo tu ndugu zangu, kitaifa, na hasa kwa sababu ya maono na maelekezo ya rais wetu, leo yako magonjwa mengi ambayo ulikuwa ukiugua huna fedha unakufa. Unajua kabisa figo imeshindikana, unahitaji kuwekewa figo nyingine. Uko hapa jimbo la Lupembe, yuko ndugu yako tayari kukuwekea figo. Nchi hii tulikuwa hatuwezi kupandikisha figo, utoe kwa mtu mmoja figo tunazo mbili mbili, unaweza kumgea mwenzako ikimzidi. Tulikuwa hatuwezi. Ukifika pale ulikuwa tayari wewe ni mtu wa kupumzika kwa amani, eh? Si ndio? Apumzike kwa amani, mnafahamu kauli hiyo? Yalikuwa magonjwa mengine ambayo ukienda India unatibiwa, ukienda Ulaya unatibiwa, ukienda Marekani unatibiwa. Hapa kwetu ukipata ugonjwa huo unakuwa ni mtu wa kupumzika kwa amani, unahesabu siku. Chini ya uongozi wa serikali yetu, Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, leo pale Dodoma hospitali ya Benjamin Mkapa, ukienda na tatizo la figo imeshindikana kabisa, huna sababu ya kukata tamaa ya kuishi. Unahitaji kutafuta mtu mwenye figo inayokufaa pale hospitali. Madaktari wa Tanzania watatoa figo kwa mtu mmoja, watakuwekea wewe na nyote mtaishi vizuri na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki. Dr. Samia oye! CCM oye! Sijasikia vizuri. CCM oye! Mtu akikwambia miaka 60 nchi imefanya nini, mwambie tunapandikiza mpaka figo.
Kituo cha afya umekiona pale kimeshaanza kutoa huduma mbalimbali. Umesikia kwenye ripoti, rais wetu ametupatia milioni 300 kwa ajili ya vifaa vya kutibu wagonjwa kwenye kata hii ya Ikondo. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri, vifaa muhimu kama vitanda vya wagonjwa zaidi ya 10 vimeshafika, viko pale. Vifaa vya kujifungulia akina mama vimeshafika, viko pale. Vifaa mbalimbali kwa ajili ya ushonaji vimeshafika, viko pale. Manunuzi yanaendelea kwa wananchi wa Ikondo. Rais wetu ameshatuletea milioni 300 kwa ajili ya vifaa vya hospitali. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.